Mipaka. Niwekee Zaburi 89 mstari wake wa 9, naomba niwekewe Zaburi 89, Zaburi 89 mstari wake wa 9, naomba niwekee. Inasema, wewe ndiwe ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe. Wewe ndiwe ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe. Mungu ndiye anayetuliza kiburi cha bahari. Bahari iko na kiburi chake, lakini yuko anayetuliza kiburi. Kama Mungu anatuliza kiburi cha bahari, Mungu atatuliza tatizo lako, atatuliza mapito ambayo unapitia. Maandiko yanasema yeye ndiye atulizaye kiburi. Kwa hivyo kama bahari na kiburi, ina maana kwamba hata shetani aliye na ambaye ni roho, shetani ni roho na ako na akili, shetani ni roho na ako na masikio anasikia. Basi ni zaidi sana kumsikia Mungu na kuachilia maisha yako. Kama bahari inatulizwa, kama Mungu anaweza kutuliza bahari yenye kiburi, huyo bosi wako ambaye ana kiburi kazini, huyo caretaker ambaye anatumia kiburi cha ucaretaker kuwatatiza, huyo ambaye supervisor wako, huyo ambaye ni manager, huyo ambaye ni mfanyakazi mwenzie, huyo ambaye amekuinukia, huyo ambaye anatumia pesa kuwanyang'anya shamba, anatumia pesa kuwanyang'anya ploti, huyu ambaye anatumia pesa kuwanyanyasa, Mungu anaweza kumtuliza katika jina la Bwana. Sema amina. Mungu ni mtuliza viburi vya bahari. Sema amina. Nini kitafanya Bwana majeshi aweke mipaka? Ujumbe nazungumza leo unaitwa uvumilivu. Uvumilivu ni mtaji wa mafanikio yako ya kesho. Ujumbe naozungumzia leo nasema uvumilivu ni mtaji. Uvumilivu ni mtaji. Ni mtaji wa mafanikio yako ya kesho. Uvumilivu. Uvumilivu ni mtaji. Tunafahamu mtaji ni kianzio cha biashara. Aidha biashara ya hoteli, biashara ya mboga, biashara ya matunda, biashara ya manguo. Uvumilivu ni mtaji. Uvumilivu ni mtaji. Tunafahamu ya kwamba mtaji wa mtu ndio unampelekea kuwa tajiri. Mtaji wa mtu ndio unampelekea huyu mtu kufika kiwango cha kuitwa tajiri, kutoka tajiri kuitwa milionea, kutoka milionea kuitwa bilionea, kutoka bilionea kuitwa trilionea. Mtaji. Kama si mtaji wa kile alichokuwa anafanya, hangeitwa tajiri. Lakini mtaji unampelekea kuitwa tajiri. Mtaji, sema mtaji. Kwa hivyo uvumilivu kwenye maisha ya muamini, maisha ya Mkristo, maisha ya mtu ambaye ameokoka, maisha ya mtu ambaye anamtaka Mungu, maisha ya mtu ambaye ana kiu na Mungu. Nini kitafanya Mungu aliye mbinguni afanye chochote ambacho unataka maishani mwako? Nini kitafanya Bwana aweke mipaka na adui zako? Uvumilivu. Sema uvumilivu. Uvumilivu. Uvumilivu ni mtaji, kwa sababu tunaposema ya kwamba mafanikio ya kesho, maana wakati unavumilia ni wakati kunatokea jambo fulani, na wakati lile jambo limeondoka lenye lilikufanya ukavumilia, basi umeingia kesho. Lile jambo tunaita ni jana yako. Umetoka jana yako, umeingia kesho yako. Uvumilivu ni mtaji wa mafanikio ya kesho. Kila mtu nafahamu ya kwamba kwenye kila mwanadamu anatamani kufanikiwa. Kwenye kila mwanadamu, au hajaokoka ama ameokoka, anatamani mafanikio, anatamani kuishi vizuri, Anatamani kutimiza ndoto yake, anatamani kutimiza maono, anatamani kuona ya kwamba amegusa maisha ya watu, anatamani kuishi maisha mazuri, maisha ambayo hayana majuto, maisha ambayo hayana kilio, maisha ambayo hayana masikitiko. Nini kila mwanadamu anatamani? Nini kitafanya basi afikie malengo? Ni uvumilivu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni hali ya kungojea kitu au kungoja jambo litokee. Uvumilivu ni ile hali ya kungoja kitu. Unangoja kitu fulani, ile hali ya kungojea, iwe ni matatu, iwe ni application umetumana application letter kwa sababu ya kutafuta kazi ama kuomba kazi. Uvumilivu ni ile hali ya kungojea kitu, iwe ni mtu amekuahidi ya kwamba atakufanyia jambo fulani, unahitaji kuwa mvumilivu. Sasa kile kitendo cha kusubiri, kitendo cha kungojea, kile kitendo cha kuwa mtulivu ya kwamba akufanyie, hiyo ndio uvumilivu. Uvumilivu ni hali ya kungojea jambo fulani ama kitendo fulani kitokee. Kitokee. Kuna watu, kuna uvumilivu mzuri, kuna uvumilivu mbaya. Kuna mtu anaweza kuwa anawinda mtu kwa mabaya, anavumilia hata usiku mahali pa baridi, maana ana nia mbaya na yeye akipita amtendee jambo fulani. Kuna mtu ana uvumilivu mbaya, anavumilia kwa sababu anakuwekelea maneno, yani anajifanya kwamba leo ana mudi wa kazi, mko kazini leo ako na mudi wa kufanya kazi, lakini sio hivyo. Kumbe anavumilia uondoke, apeane bosi fitina. Pia ni uvumilivu bado, ampee fitina kinyume chako, aongee maneno kinyume chako, maana anaogopa. Anaweza ongea ukiwa ukaitwa na akaulizwa akaogopa kusema. Ndio unaona watu wengi wanasema nimekuambia lakini usiniseme, nimekuambia usiniseme. Uvumilivu. Sema amina. Sema amina kubwa. Wale tumo kanisani, sema amina. Uvumilivu ni ile hali ya kuwa na utulivu pasipo kujali. Yaani pasipo kujali ya kwamba unachelewa. Pasipo kujali ya kwamba unachelewa. Unachelewa kwa kile ambacho unataka. Unachelewa kwa kile ambacho umeahidiwa. Umechelewa kupewa. Sema amina. Wahenga wanasema hivi, mvumilivu hula mbivu. Wahenga wanasema mvumilivu anakula mbivu. Yaani siku zote mtu mvumilivu lazima atamalizia kwa faida. Wahenga wanasema mvumilivu hula mbivu. Watu mbivu ni kwamba ni kumaanisha kwamba uvumilivu tabia yake ni kwamba unazaa vitu vilivyokamilika, unazaa vitu visivyo na kasoro. Uvumilivu unakuletea vitu ambavyo tayari vimekubalika, tayari viko tayari kuliwa, viko tayari kutumika, tayari hichi kitu kinaweza kutumika. Mvumilivu hula mbivu. Wahenga akasema mchumia juani hulia kivulini. Mchumia juani hulia kivulini. Wakati anachuma, aidha ni matunda, aidha ni mboga, anachuma mboga ziko juani, matunda yako juani, lakini akiketi kukula hakai kwa jua, anakaa kwa kivuli. Ina maana kwamba uvumilivu utakuandalia mazingira yenye utulivu, mazingira mazuri, mazingira ya kutamanika. Huyu mtu wakati anachomwa na jua, pengine anapanda mboga, anachomwa na jua, anachuma maembe, anachomwa na jua, pengine anachomwa na jua labda Anang'oa njugu karanga, anachomwa na jua, labda anavuna alizeti, anachomwa na jua pengine anavuna mchele, anachomwa na jua anavuna mahindi, anachomwa na jua anavuna mtama, anavuna ulezi, labda ni ulezi ndiye anavuna. Anavuna ulezi, anachomwa na jua. Lakini mwisho wa kuchuma kwake juani, atakaa kwa kivuli ili aweze kukula. Uvumilivu utakuandalia kivuli cha mafanikio. Utakuandalia kivuli cha maisha mazuri. Sema amina. Uvumilivu utakuandalia hata marafiki. Yawezekana pengine kuchuma kwako ni marafiki. Kuvumilia kwako, urafiki wako wa muda mrefu na mtu fulani, urafiki wako na mtu fulani wa miaka mingi, unaweza kuja kubadilisha historia yako. Maana kilichobadilisha historia ya wana wa Sauli, wana wa Jonathani, ni urafiki wa Daudi na Jonathani. Maana urafiki wa Jonathani na Daudi ulikuwa ni wa miaka mingi sana. Mpaka maandiko yanasema kwamba Jonathani alimpenda Daudi vile mwanamke anapenda mwanaume. Wewe unaona mwanamke kwa sababu anapenda mwanaume, hata bwana yake akiwa bibi watatu, bibi watano, hawezi ondoka. Amewekwa pale na upendo. Hajawekwa pale kwa sababu ya kompe, amewekwa pale kwa sababu ya upendo. Kila mwanamke anayekuja anakubali kukaa kwa sababu anapenda huyo mwanaume. Hakai kwa sababu anapenda mke mwenzake, anakaa kwa sababu anapenda mume wake. Uvumilivu. Sema amina. Kwa hivyo Jonathan amekufa, Sauli amekufa. Vitu vile Sauli alikuwa navyo, Jonathan mali alikuwa nayo, wana watoto wa mfalme wamenyang'anywa. Wamenyang'anywa vitu. Palikuwa na mtoto kwa familia ya Sauli na familia ya Jonathan anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth wakati wa vita, Maid alijaribu kukimbia naye. Maid alijaribu kukimbia na yeye kwa sababu ya kukimbia vita. Kwa bahati mbaya akamwangusha mtoto na akavunjika miguu. Mtoto akaishi kilema. Kwa sababu ya ulemavu wakanyang'anywa haki zote za baba yao Sauli na baba yao Jonathan. Lakini kwa sababu ya kuvumilia kwa ile familia, kwa sababu ya kuvumilia kwa ile boma licha matatizo, uvumilivu mpaka Daudi amekuja kuwa mfalme, mpaka Daudi amekuja kupakwa mafuta. Maana kwenye mapatano Daudi alimwambia, Jonathan alimwambia hivi, tunafanya agano mimi na wewe ya kwamba hautanitendea mabaya mimi na kizazi changu mpaka cha nne milele, na hautanyang'anya chochote cha kwangu hutachukua, na mimi sitachukua cha kwako. Kwa vilikuwa ni makosa kabisa ya kwamba Daudi ako kwenye ufalme na watoto wa Jonathan wamenyang'anywa mashamba na mali yao. Ilikuwa ni lazima waregeshewe. Kwa nini wanaregeshewa? Walivumilia kwenye ile hali walikuwa nayo, hawakukimbia boma, hawakuacha familia, hawakuhama nyumba. Baada ya vita kutulia, watu walirudi nyumbani kwao, wakaregeshewa chochote. Maana mchumia juani hulia kivulini. Sema amina. Natangaza usiku wa leo katika jina la Bwana majeshi, Mungu akupe roho ya uvumilivu katika jina la Bwana. Hebu tusome Zaburi. Zaburi 126. Zaburi 126 mstari wake wa 5. Wahenga wakasema haraka haraka haina baraka. Yaani ni kusema mtu asiyekuwa mvumilivu atakosa vitu vizuri. Ukikosa uvumilivu utakosa maisha mazuri. Haraka haraka haina baraka. Yaani ina maana mtu asiye mvumilivu atakosa mema. Lakini wamebarikiwa watu wenye roho ya uvumilivu. Sema amina. Wamebarikiwa watu wenye moyo wa kuvumilia. Wapendwa, kwenye maisha hili lazima liwe sehemu yetu. Kwenye maisha kuna watu wengine kwenye maisha, ili tuweze kufaulu katikati yao, ili uweze kufaulu katikati yao, lazima uwe na uvumilivu. Lazima. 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 Kuna watu wengine huwezi kuishi na wao, unahitaji uvumilivu.
Na uvumilivu si ujinga. Hapana. Uvumilivu ni sehemu ya uungu. Uvumilivu ni sehemu ya uungu. Hebu tusome Zaburi 126 mstari wake ule wa 5. Tusome mtumishi wa Mungu.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Yaani watu wanaopanda wanalia, lakini kwa sababu ya uvumilivu watavuna kwa furaha. Maana wakati mkulima anapanda, yawezekana kuna jua, mahindi yanachomeka, mbegu inaisha, anangoja mvua ikinyesha, mbegu imekufa yote. Anaenda tena, hakufi moyo, anatafuta mbegu nyingine, anapanda. Na kuna sehemu ambazo mvua si shida, lakini kuna wadudu ama kuna wanyama wale wakigundua ya kwamba wanajua msimu wa kupanda, wanajua leo umepanda, wanakuja usiku, wanachimbua mahindi, wanakula. Ndio maana unakuta ya kwamba wale tumekulia mashambani, utakuta kwamba shambani kuna kasanamu kamewekwa, wanachukua miti, wanaisimamisha, wanaivalisha matambara, inanyorosha mikono namna hii, unafikiria ni mtu. Yaani, na Mungu ameumba wanyama vya ajabu sana. Mnyama hajui usiku, hajui mchana. Usiku anaona kama mchana. Wakikuja kwa shamba, akiinama hivi anaona ni mtu. Akiinama hivi anaona ni mtu. Inabidi anatoroka. Huyu mtu shamba ni kubwa, pia labda kuna wanyama hatari wakubwa zaidi, pia labda pengine hata kuna magaidi wanapita hapo. Sasa anaamua atengeneza kisanamu kulinda mbegu. Unaona anapanda kwa machozi, anaingia gharama, mpaka anatafuta matambara, anatafuta makaratasi, anasimamisha kwa shamba. Nini anafanya? Analinda mbegu aliyopanda na anaipanda kwa machozi. Amefanya kibarua akapata mbegu. Mwingine hata labda ameomba mbegu hana. Kuna watu wanaombaga mbegu. Wale watu wameishi mashambani kama mimi anaweza nielewa kile naongea. Lakini Bontown hawezi elewa kile naongea. Bontown hawezi elewa. Kuna mtu unakuta kwamba ako na shamba hana mbegu. Lakini kuna watu kwa sababu yeye ni mkulima mkubwa, huwa shamba lake ni mahali pa chemichemi, anavuna. Mwingine hata kama havuni ana pesa kununua mbegu. Na kuna watu ana moyo wa kupanda, ana moyo wa kulima, lakini ana pesa. Ana pesa ya kununua mbegu. Na wengine kwa sababu ya njaa na kiangazi cha muda mrefu, hata kama aliweka mbegu anajikuta kwamba ameitoa na ameikula na hakuna. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele ya furaha. Sasa hivi wapandao na mimi niseme anayepanda na avumilie lazima atavuna alichokipanda. Anayepanda kwa kuvumilia, maana ukipanda unahitaji kupatia mmea nafasi, unahitaji kuupa nafasi ya mmea kugrow, unahitaji kuupa nafasi hata kuwekea mbolea, hata kuupalilia ili uweze kukuzalia. Uvumilivu, sema uvumilivu. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Hivi saizi kuna watu wanapanda kwa machozi, hata kwa kuwa kwa ibada. Kuna watu wanakosana, hata labda mama anapenda ibada, bwanake hapendi ibada. Labda mume anapenda ibada, mke wake hapendi ibada. Kitambo ibada imalizike, ashamkwaza. Anasema funga TV, funga simu, twende tukalale. Kile unafanya ni mbegu unapanda, lazima utavuna katika jina la Bwana majeshi. Wale wanakuja ibada hapa usiku ni mbegu mnapanda, lazima utavuna katika jina la Bwana. Wale wote wanatumika kwenye hii huduma, wale wote keyboardist anatumika, media team anatumika. Kile mnafanya ni mbegu mnapanda, na kama mtavumilia, maandiko yanasema kwamba utavuna kwa furaha. Wale wote ambao wanafunga na kuomba, wakati unafunga, wakati unaomba, ni mbegu unapanda. Yale maombi unaomba, ile mfungo unafunga, ni mbegu unapanda. Lazima utavuna kwa furaha katika jina la Bwana. Sema amina. Natangaza ya kwamba utavuna, ili mradi uvumilie. Kama utavumilia, lazima utavuna. Hiyo Mungu amekisha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele, sio pole pole. Yaani Mungu akijibu, watu watajua Mungu amejibu. Mungu akianza kujibu, hata utaambia watu.
Hautawaambia. Wataona movement yako imebadilika, body language imebadilika, face yako imebadilika, kuongea kwako kumebadilika, mawazo yako yamebadilika, tabasamu yako imebadilika. Bwana amesema utavuna kwa furaha. Na kuombea usiku wa leo katika jina la Bwana. Unakaa kwa hizi ibada, wewe ambao unatufuatilia kila Jumanne, unatufuatilia kila Ijumaa, unatufuatilia kila Jumapili, Bwana akupatie kuvuna mema. Natangaza ukavune mema katika jina la Bwana. Natangaza uvune mafanikio. Natangaza uvune majibu yako. Natangaza uvune kazi. Wale wana kazi wavune kazi. Wale wana ndoa uvune ndoa. Wale wana heshima uvune heshima. Wale wana kibali vuna kibali. Sema amina. Sema amina. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Heshima na adhama nakupa. Hapo nimekuwa kwenye utangulizi, nataka kukimbia. Nataka tuone watu ambao uvumilivu ulileta faida kwenye maisha yao. Watu ambao uvumilivu uliwaletea faida. Maana siku zote katika maisha tunajifunza kwa watu waliofaulu. Yesu akasema kama nilivyoshinda nanyi mtashinda. Ina maana katika maisha usiwahi kujifunza kwa watu walioshindwa, jifunze kwa mtu aliyeshinda. Ina maana katika maisha usitembee na watu waoga kama unataka kuwa mjasiri. Ukitaka kuwa mjasiri, tembee na watu wajasiri. Ukitaka kuwa mtu mwenye heshima, tembee na watu wenye heshima. Ukitaka kuwa na kibali, tembee na watu wenye kibali. Ukitaka kuwa na pesa, tembee na watu wenye pesa. Yawezekana kwa sasa hana pesa, lakini maneno yake yamejaa pesa. Kila akiongea unasikia nakwambia siku moja nitakopesha watu. Unasikia nawaambia siku moja nitapangisha watu kwa nyumba zangu za rental. Unasikia anasema siku moja nitajengea wazazi wangu nyumba ambayo haijawahi jengwa kwenye ukoo. Unasikia siku moja anasema siku moja nitakuwa na supermarket, siku moja nitakuwa na mabasi, siku moja nitajenga gorofa. Huyo mtu sicheze naye. Mungu hawezi akafanya chochote na akatimiza ndoto yake. Sema amina. Kwenye maisha usijifunze kwa mtu aliyeshindwa. Ndio naona ya kwamba katika ulingo wa michezo, kama wale ambao ni mashabiki, kocha ambaye ameajiriwa kwa timu fulani kuitrain wakiwa na lengo ya kwamba wataleta kikombe, wakipigwa mabao tangu mechi zianze mpaka mechi kumalizika ni kufungwa, huyo kocha kama ataendelea ni 50-50. Maana hawakumwandika kutreni vijana ama kutreni wachezaji washindwe. Ameajiriwa awatreni kushinda walete kikombe. Kwa hivyo wakishindwa, ina maana pia ameshindwa na kazi. Na ndio maana Yesu akasema kama nilivyoshinda nanyi mtashinda. Huyu ni kocha wa ajabu. Akikupatia training, kushinda kwako ni hakika. Ili mradi uvumilie kwenye training, pia lazima uwe mvumilivu. Kama mchezaji lazima kuwa mvumilivu, na kuna vitu kama mchezaji anatakana kuachana navyo. Anatakana, kuna mambo lazima yaache aweze kuwa mchezaji bora. Kama atapenda kila kitu, basi aweza changia kocha akalaumiwa kwamba kocha ni mbaya, kumbe shida si kocha, shida ni mchezaji mwenyewe. Kwa hivyo nataka tuangalie baadhi ya watu ambao uvumilivu ulikuwa mtaji wa mafanikio yao. Waibrania mlango wake wa 6 mstari wake wa 12 mpaka mstari wa 15. Waibrania kwa haraka tu mediati. Tusomee mtumishi wa Bwana.
Ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Rudia tena hapo pastor, vizuri tu.
Ili msiwe wavivu, Bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza.
Naam.
Na hiyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Asante. Maandiko yanasema ya kwamba ule mstari wa 12, ili tusiwe nini? Turudi pale 12, mstari wa 12. Irudishie hapo. Ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na kuvumilia. Huyu ni mtume anaongea na kanisa la Bwana. Anafundisha kwamba msifate watu ambao hawana sifa ya uvumilivu. Ana mkao wafuasi. Mfuasi ni mtu ambaye anakufuata. Kuna mfuasi wa mwanasiasa, wale wanamuunga mkono, wanasapoti maono yake, wanasapoti sera mwanasiasa, wanasema huyu tutampa uongozi, huyu tutampigia kura. Akitajwa mahali vibaya wanakasirika. Wafuasi. Tuna wafuasi wa timu za mpira, tuna wafuasi wa wakimbiaji, wale wanapenda ukimbiaji wa fulani, vile ako na adabu kama mkimbiaji, ana adabu, ana heshima, wanapenda maana wanamjua, ameanzia chini, amekuwa juu, wamemfuatilia tangu mwanzo. Kwa mtumishi wa Mungu naye kwenye kitabu cha Waebrania anasema ya kwamba mkawe, anasema ili msiwe, anasema msiwe wavivu, msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na kuvumilia. Yaani watu ambao walilipa gharama kupata urithi, licha ya kwamba walipata urithi, licha ya kwamba walipata ushindi, licha ya kwamba walipata kufanikiwa, si kitu kingine kilifanya wakafanikiwa, ni uvumilivu. Kwa mtume anawashauri anasema kwamba msiwe wavivu. Ina maana mtu mvivu hawezi kuwa mvumilivu. Wavivu hawezi kuwa mvumilivu. Wapendwa, ni dangerous sana kwa watu wanaotembea na watu wavivu. Hatari sana. Nasema hivi, afadhali uishi na ng'ombe anayekuletea maziwa kuliko mtu mvivu. Mtu mvivu anangoja kuletewa. Hata umekula umemaliza, vyombo anataka aondolewe kwa meza. Hata kujiwekea maji ya mvivu ni mtu mbaya. Hata kuosha mwili wake mwenyewe mvivu hawezi. Kuoga tu mvivu hawezi. Lakini mtume anashauri kanisa ya kwamba mkawe wafuasi wa hao warithio, yani watu walioshinda. Ina maana katika maisha ya wokovu usitembee na mtu aliyeshindwa. Tembee na mtu mwenye ameshinda, atakusaidia kushinda pale unashindwa. Atakufundisha kanuni za kushinda. Ndiyo akatoa mfano akasema, kwa kweli kabisa Mungu alimpa Ibrahimu ahadi. Mungu alikuwa hana mtu mkubwa wa kuwapa, maana kiapo kinafanywa kwa mtu aliye juu, mtu mwenye nguvu kukuliko, mtu ambaye hawezi akashindwa wakati umeshindwa. Mungu akaapa akasema, hakika yangu. Unasikia watu wanaapa, anasema haki ya baba yangu, haki ya mama yangu, maana mama yake ako juu. Kuna vitu mama yake aliweza hakuviweza. Kuna vitu baba yake aliweza na bado anaviweza hawezi. Anaapa kukuonyesha ukweli. Na wengine anasema haki ya Mungu, lakini huyu ameapa haki ya Mungu, kesho nakuta kwamba anadanganya. Na jana aliapa haki ya Mungu. Unampigia simu, halo, uko wapi? Niko Kariobangi. Kumbe ako Dandora. Uko wapi? Ah, niko Mzuanenyi. Kumbe ako Mwatate Town. Unampigia simu, uko wapi? Anasema niko Changamwe. Kumbe yuko Changamwe, ako Jomvu. Lakini akasema ya kwamba, akasema Mungu alikuwa hana mkubwa kwa, akasema hakika yangu kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Na maandiko yanasema ya kwamba kwa kuvumilia kwake Abrahamu akaipokea ahadi. Mungu alimwambia atambariki na mtoto. Tunaona Sara Kwa kukosa tunda la uvumilivu, kukosa mtaji. Kukosa mtaji ambao tumesema kwamba uvumilivu ni mtaji. Kukosa mtaji, akamwambia bwana yake chukua maid. Abraham akachukua maid na akaoa. Alipooa mwanamke akapata mimba. Alipopata mimba, Sara akaingia na wivu. Maandiko yanasema kwamba Sara akaanza kumtesa Hajiri akiwa na mimba. Hajiri kwa kutojua akaamua kutoka, akatoka akatoroka. Maandiko yanasema ya kwamba akiwa jangwani anaenda, malaika akakutana na Hajiri akamwambia rudi kwa Sara, nenda kanyenyekee, nenda kavumilie. Akamwambia umebeba mtoto wa kiume na huyu mtoto akizaliwa ataitwa Ismaili. Nenda ukavumilie. Jina la Ismaili hakupea Hajiri, ni Mungu alipeana. Nenda kavumilie. Unaona Hajiri kibinadamu, hata kama ni wewe unasema anatesa mtoto watu ako na mimba na aende. Hajiri akatoroka, lakini katikati ya safari malaika anakutana naye anamwambia rudi kanyenyekee. Kule kunyenyekea ni nini? Ni kuvumilia. Nenda kavumilie. Akaregesha akavumilie. Kwa Abrahamu tunaona kwa sababu ya kuvumilia kwake Mungu anampatia ahadi aliyomwahidi ya kwamba atakuwa baba wa mataifa. Mungu hajampa Abrahamu ahadi kwa sababu tu alimwahidi, hapana, kwa sababu alivumilia. Uvumilivu unavuta ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Uvumilivu unavuta ahadi za Mungu. Chochote ambacho Mungu amekuahidi, nini kitaleta hiyo ahadi kutimia? Ni kiwango cha uvumilivu wako. Wapendwa, kwenye kuvumilia usidhanie kuwa ni rahisi wewe. Tafuta namba ya Hajiri ukampigie simu. Ukiona mwanamke ameamua kutoroka na ako na mimba, na maandiko hajatuambia kama alipanda gari, hajatuambia kama alipanda, ina maana huyo mama alisema sina nauli nitaenda, na akaenda, lakini ndani ya njia akakutana. Kwa hivyo ina maana kwenye kuvumilia kuna hali zitakataa. Utavumiliaje kama mjinga? Watu wanakutumia vibaya, ondoka na uende. Anakutumia, kumbe si kwamba anakutumia vibaya. Petero naye akashauri kanisa akasema, jamani, Petero akasema hivi, mtawezaje kuvumilia mkipigwa makofi wakati mmeiba? Mkifanya makosa mnapigwa. Na umefanya makosa unapigwa, unavumilia mateso kwa sababu umefanya mabaya. Wakati mnapewa adhabu mnavumilia. Sasa akasema ni zaidi mvumilie wakati mnateswa kwa sababu ya mema. Ni vyema kuvumilia wakati wanakutendea mabaya badala ya mema, kuliko wale wanavumilia kwa kupokea malipo yao. Sema amina. Sema amina. Tunamuona Abraham. Abraham anavuna. Abraham tunaona imani, tuna uvumilivu unamletea ahadi. Uvumilivu unamletea kutimiza ahadi yake, ama Mungu kumtimizia ahadi. Abrahamu anajibiwa na Mungu si kwa sababu ameomba sana. Kumbe wakati mwingine mtu wa Mungu, kuomba ni kitu kingine tofauti, uvumilivu ni kitu kingine tofauti. Unaweza omba na kweli, lakini ukaondoka kwenye lango la majibu kwa sababu umekosa uvumilivu. Hebu shika mtu mkono, mwambie mpendwa, tamani kuwa mvumilivu. Sema mpendwa, jifunze kuwa mvumilivu. Kitabu cha Petero wa pili mlango wa 3 mstari wa 9.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia.
Ambia mtu Mungu hakawiagi.
Mungu hakawiagi.
Sema, ambia mtu Mungu huwa hakawii.
Mungu huwa hakawii.
Kukawia kunamaanisha kuchelewa. Yaani Mungu hachelewagi. Inamaanisha hivyo. Mungu hachelewi kutimiza ahadi kama watu wanavyodhani ama wanavyodhania. Mungu hachelewagi. Nini kinakosekana? Uvumilivu. Kuna watu wengi sana wamepoteza miujiza, wamepoteza majibu ya maombi yao kwa kukosa uvumilivu. Na hata kuna watu wengi sana wamechelewesha unabii kutimia kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Leo ako kwa mganga, leo ako kwa maombi, leo ako Karimanzira, leo uvumilivu. Ambia mtu uvumilivu.
Uvumilivu saa ingine watu wanaweza ona ni kama ni mshamba, wanaweza ona ni kama hujasoma kama wao, wanaweza ona ni kama si msichana kama wao, wanaweza ona kama si kijana kama wao, wanaweza ona kama una akili timamu. No, unavumilia kwa sababu unajua kuna kitu unangojea. Sema amina. Watu wanaweza ona pengine hujui kupiga mahesabu. No, kuna mbegu ya uvumilivu ndani naongea. Sema mbegu ya uvumilivu. Umewahi kuta ya kwamba kuna mama bwanake ni mlevi sana, lakini mama hakunywi pombe, mzee ni mlevi, na mama yuko na anazaa na anamzalia watoto, na jamaa anakunywa mpaka nauliza, hii ndio njia ya kwenda nyumbani ama? Na amefika kwake anauliza ni njia ya kwenda nyumbani. Huyu mama amekaa licha ya kwamba mwanaume ni mlevi na bado anamzalia watoto, hajaacha. Anazaa licha ya kwamba ni mlevi mpaka njoo mbebe ako hapa na anabeba anapeleka nyumbani. Nini kimemweka kwa ile ndoa? Uvumilivu. Sema uvumilivu. Wakati mwingine mtu wa Mungu unaona ya kwamba kazi mtu anafanya na mshahara analipo haviendani, lakini bado anaifanya. Anajua ya kwamba mahali ameanzia si mahali atamalizia. Na kwa sababu ya kuvumilia kwake, number 1, anaongeza experience ya kazi. Number 2, anatengeneza CV. Wakati anatumana CV zake, ametumana application mahali akaambiwa tumana CV. Wakiangalia CV ameifanya Safaricom, amefanya Airtel, amefanya Kenya Power, amefanya wapi, wakiangalia zile kazi amefanya. Lakini kuna mtu anasema siwezi fanya kazi mshahara kidogo, na ni hali hana kazi. Usiache kazi kwa sababu mshahara ni mdogo. Yawezekana huo mshahara mdogo ni kipimo cha kesho yako, ni kipimo cha cheo na ofisi inayokungojea mbele. Kuna mambo Mungu anataka kujifunze hapo. Kabla hujaingia kwa ofisi, kuna vitu Mungu anaondoa ndani yako, ndio kesho akikuinua una sababu ya kunyenyekea, una sababu ya kuheshimu watu, una sababu ya kusaidia watu bila majivuno, kwa sababu unajua penye Mungu alikutoa. Sema uvumilivu. Hebu soma mpaka mwisho, pastor.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Naam. Wafikirie toba. Yaani Mungu mwenyewe asili yake ni uvumilivu. Yaani Mungu hachelewi, lakini anatuvumilia tuweze kutubu. Imagine, yaani Mungu anavumilia watu watubu. Yaani kumaanisha dunia ingeisha haraka sana, lakini Mungu anavumilia watu watubu. Anavumilia. Petero anaambia kanisa ya kwamba Mungu hachelewi, lakini anavumilia. Si kwamba anavumilia watu watubu. Yaani ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila mwanadamu apate uzima wa milele. Si mapenzi ya Mungu kuona mwanadamu anakufa na dhambi. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila mwanadamu aokolewe. Na kwa sababu ya hiyo Mungu anatuvumilia. Kwa hivyo kama Mungu anaweza kutuvumilia, hii ni wazi kabisa ya kwamba mimi na wewe tunaweza kuvumilia wengine. Tunaweza kuvumilia watu. Baba atufundishe na kuombea Mungu akupe roho ya kuvumilia wengine. Mungu akupatie moyo wa kuvumilia watu. Kama Mungu anatuvumilia sisi, ni wazi kabisa mimi na wewe tunahitaji kuwa na nafasi ya kuvumilia wengine wakati wanakosea. Sema amina. Ina maana wanaweza badilika. Mungu anatuvumilia tuweze kutubu mimi na basi kama Mungu anatuvumilia tutubu, Mungu anataka mimi na wewe pia. Kwenye kuvumilia kuna kuvumilia hali, kuna kuvumilia kazini, kuna kuvumilia kibiashara, kuna kuvumilia kwenye maombi, kuna kuvumilia kwenye wokovu, kuna kuvumilia kwenye huduma, kuna kuvumilia kwenye ndoa, kuna kuvumilia kwenye uchumba, ili kwamba Mungu alete majibu. Sema amina.
Sema amina. Mtu mwingine wa pili, mtu wa pili ambaye tunajifunza kwake. Zaburi 88 mstari wa 15. Zaburi 88 mstari wa 15.
Na 8:5. Miongoni mwao waliokufa nimetupwa, kama waliouawa walalao makaburini. Hao ambao wewe hawakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako.
Tusome Yeremia 10:19.
Yeremia 10:19. Ole wangu kwa sababu ya jeraha yangu, pigo langu laumia, lakini nalisema kweli, ni huzuni yangu mimi, nami sina budi kuivumilia.
Sema amina. Yeremia anasema ole wangu jeraha langu.
Pigo langu laumia,
Endelea pastor.
lakini nalisema kweli, ni huzuni yangu mimi, nami sina budi kuivumilia.
Endelea.
Hema yangu umetekwa nyara, kamba zangu zote zimekatika. Watoto wangu wameniacha na kwenda zao, pia hawako. Hapana mtu atakaye nitandikia tena hema yangu na kuyatundika mapazia yangu. Kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama, wala hawakuuliza kwa Bwana, basi hawakufanikiwa na makundi yao yote yametawanyika. Sauti imesikiwa, tazama inakuja, mshindo mkuu kutoka nchi ya kaskazini, ili kuifanya miji ya Yuda kuwa ukiwa, makao ya mbweha. E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. E Bwana, unirudi kwa haki, si kwa hasira yako, usije ukaniangamiza. Hasira yako umwangie mataifa wasiokujua, na jamaa zao wasioliita jina lako. Kwa maana wamemla Yakobo, naam, wamemla kabisa, na kumwangamiza na kuyafanya makao yake kuwa ukiwa.
Haya ni maombi ya mtumishi wa Mungu Yeremia akiomba kwa sababu ya kile kinafanyika kwa taifa la Israeli ama kwa wana wa Yuda. Ni maombi jinsi watu wanavyoteseka na jinsi watu wanavyopitia na yale yanatendeka na wana wao watendea ni wanadamu. Kama Yeremia kama kulipa gharama ya kulia kwa sababu ya taifa la Israeli, kumuita Mungu alete majibu. Lakini point yangu ni hii ya kwamba uvumilivu unaweza kukupatia nafasi ambayo huwezi patiwa na mwanadamu. Uvumilivu unaweza kukupatia nafasi ambayo huwezi kupewa na mwanadamu. Sema uvumilivu. Kitabu cha Ayubu 30 mstari wa 20. Ayubu 30:20. Tusome mtumishi wa Mungu.
Na kulilia wewe wala huniitikii, nasimama nawe wanitazama tu.
Rudia tena.
Na kulilia wewe wala huniitikii, nasimama nawe wanitazama tu.
Naam. Asante. Ayubu anasema Bwana nakulilia lakini hauitiki. Na kutazama, Anasema nakulilia wewe wala huniitiki. Nasimama nawe wanitazama tu. Yaani Ayubu anaongea, mtumishi wa Mungu mkubwa sana ambaye aligusa moyo wa Mungu mpaka Mungu akajivunia maisha yake. Ayubu mtumishi mkubwa, watu wa imani, ya kwamba kuomba naomba, anasema nakulilia wewe wala huniitikii. Yaani Mungu haitiki. Kumbe kuna wakati unaweza omba na Mungu asijibu. Si kwamba hajasikia, anasikia. Nini Mungu anapima? Anapima uvumilivu. Anasema nasimama nawe wanitazama tu. Yaani Mungu anamuona lakini bado Mungu haongei, amenyamaza. Mungu anatafuta nini kwa Ayubu? Maana amejivunia maisha yake. Anatafuta uaminifu, anatafuta uvumilivu. Hebu soma mstari 26. 26, sikia.
26.
Naam.
Hapo nilipotazamia mema, ndipo yakaja mabaya.
Sikia, ngoja. Alipotazamia mema yakaja mabaya. Naongea kuhusu uvumilivu. Lakini huyu mtu mwenye nguvu Ayubu, maandiko anasema ya kwamba katika tabu zake zote hakumnena Mungu mabaya, hakumtenda Mungu dhambi kwa kuongea. Hata mpaka mke wake anamwambia simkufuru Mungu na ufe, akasema wewe utakuwaje mjinga kama wanawake wajinga katika Israeli? Unakuwaje mjinga kama wanawake wajinga katika Israeli? Yaani tupato na mema, tusipato na mabaya. Hiyo ndio Ayubu alimwambia. Tupate mazuri, mabaya si tupate. Yaani wakati Ayubu ndio unafunga, umetoka kwa maombi pa, wakati umetoka mfungo ndio visirani mpaka unashindwa. Yaani ni kama umeenda kuchokora nyuki. Umetoka maombini, ni vitu vinaharibika zaidi. Ayubu anasema 26, please, 26 kwanza. Okay. Alafu takuja hapa mlango wa pili mstari wa 9. 26.
Hapo nilipotazamia mema, ndipo yakaja mabaya. Nami nilipongojea mwanga, likaja giza.
Unaona? Unatarajia upate maono mazuri. Yaani uonyesho maono, napanda gari, ndio mapepo anakutisha. Unaota ndovu anakumeza. Mpaka ukiamka roho inapiga inadunda. Yaani unahema mpaka una sweat. Unahema mpaka yaani unatoa jasho. Unaambia mpaka inabidi uchukue simu useme jamani nimeota ndovu amenimeza, nitoeni kwa tumbo ya ndovu. Lakini pamoja na yote tunajifunza kitu kimoja hapa ya kwamba si kwamba Mungu alikuwa haoni, Mungu alikuwa anaona. Nini Mungu alikuwa anataka kumuonyesha shetani? Yaani Mungu anamuonyesha ibilisi ya kwamba huyu kweli ni mtumishi wangu, ana mbegu ya uvumilivu. Huyu mtu hajanipenda kwa sababu ya mali. Na ndio anasema msichana usipende kijana kwa sababu ni tajiri. Usipende mwanamke kijana mvulana kwa sababu ako na pesa. Pesa ikiisha inamaanisha ndoa imeisha. Penda mtu vile alivyo, kwa sababu tulikuja bure, tutaondoka bure. Mungu, penda mtu maana hauolewi na pesa, unaolewa na mwanaume. Na hii imefanya wasichana wengi, vijana wengi hajaokoka, msichana hajaokoka kwa sababu mwanaume ako na kazi, yeye ni ana kazi. Kwa hivyo akienda maisha si magumu mwisho wa mwezi, na analipa mshahara 40,000 kwa mwezi ama 50,000. Sikiza, hiyo pesa unaweza ikulia hewani. Unaweza ikulia hewani. Penda mtu kwa sababu ni chaguo la moyo wako, aliumbwa kwa sababu yako. Usipende mtu kwa sababu ya mali, penda mtu kwa sababu ni chaguo la moyo wako, ya kwamba huyu ndio Mungu aliumba kwa ajili yako. Sema amina. Sasa Ayubu anasema hapo nilipotazamia mema ndipo mashaka mabaya, nami nilipongojea mwanga likaja giza. Yaani wakati unaona kuna kamwangaza, umeomba sasa kuna breakthrough imetokea, pa kisirani kinainuka. Unashindwa. Yaani nataka leo nimetumwa nikutie moyo kwamba kwenye hayo mapito, kwenye hilo giza, Mungu yuko ndani bado. Mungu yuko hapo. Chochote ambacho unakiona hapo, Mungu ako hapo. Mimi najua ibada ya leo kuna mtu nimetumwa kutia moyo.
Kuna mtu nimetuma kuongea na yeye. Nimetumwa nikutie moyo leo katika jina la Bwana. Unahitaji kuvumilia. Kwenye haya yote Ayubu alivumilia. Mtumishi wa Mungu mkubwa, Ayubu, mtumishi mkubwa sana. Mtumishi mkubwa alipatwa na mashaka kama hayo. Alipatwa na shida kama inayokupata. Aliomba maombi, badala apewe majibu mazuri akaja majibu mabaya. Haimaanishi Mungu hakusikia. Haimaanishi mchawi ameshinda Mungu. Haimaanishi kwamba shetani alikuwa amemshinda Mungu ndio maana Ayubu hapati majibu. No, hapana. Mungu alikuwa anapima uvumilivu wa Ayubu. Mungu alikuwa anaamini Ayubu ni mtu mvumilivu. Nami nakwambia kwenye mawimbi, kwenye msukosuko, vumilia. Watu wanakusema vibaya, wanasema vizuri, vumilia. Watu wanakudharau, vumilia. Watu wanakuchafulia jina, vumilia. Maana kesho yako utatoka kama dhahabu katika jina la Bwana. Ayubu ndiye aliandika akasema, najua mtetezi wangu yu hai. Akasema kwenye Ayubu mlango wa 19 sema kwamba najua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi, na mimi nitatoka kama dhahabu. Dhahabu vumilia ndani ya moto. Kitu kimoja alitambua kwamba mtetezi wake yuko hai. Mungu hajafa. Na kile unapitia mtu wa Mungu, Mungu hajafa. Kwenye mapito yako Mungu hajafa. Mungu yuko. Mungu anaona kabisa. Ukiona Mkristo mwenye hajaribiwi, huyo bado hajaokoka. Yaani mtu anakuambia tangu niokoke, maisha kwangu ni mteremko, yaani hakuna bumps, hakuna kona, hakuna no. Mkristo kamili majaribu ni sehemu yake. Ndio maana maandiko yanasemaje? Yanasema hivi: pamoja na majaribu yote Mungu atafungua mlango wa kutokea. Sema amina. Nini kinakutisha leo? Nini kinakutisha? Kama umesimama kwenye barabara ya Mungu, kama umesimama na Jehova, kama unaamini ya kwamba wewe umeokoka na Yesu Kristo ako ndani yako na neno la Mungu liko ndani yako, usitishwe na chochote kinainuka mbele yako. Usitishwe. Usitishwe chochote ambacho kinainuka mbele yako. Yesu Kristo yuko kukusaidia. Yesu Kristo yuko akutetee. Yesu Kristo yuko kuokoa. Yesu Kristo yuko akuponye. Unachopitia, kuna watu wamepitia na Mungu akawatoa ndani. Unachopitia, kuna watu wamepitia na Mungu akasimama na wao. Wewe si wa kwanza. Kile unahitaji, mwambie Bwana, naomba uvumilivu, naomba roho ya kuvumilia, naomba neema kuvumilia. Mtu wa Mungu, vumilia, maana mchumia juani hulia kivulini. Wachumia juani wanapofika kwenye hatua ya kukula, wanatafuta mahali waketi. Ndio maana unaona kwamba hata watu wa mjengo kazi anafanyia kwa jua, lakini masaa ya kukula ataondoka pale kwa site, aende mahali wa mama wanapika, aende akae kwa kibanda, hata kama atakaa chini, lakini kuna kakivuli, anakula pesa yake. Huenda hana pesa kulipa. Wale wa mama wanauza vyakula kwenye manyumba ama sehemu za mijengo, wanafahamu ya kwamba huwa wale watu wanalipwa pengine mwisho wa wiki. Kwa hivyo anapeana chakula, anajua weekend ambaye ni Saturday watu watalipwa na atapewa pesa yake. Jamaa anakuja na mwambie nipatie chapati moja na maharage ya 10, nipatie chapati mbili maharage ya 20, na hajapeana. Lakini mwisho wa wiki atalipa. Amefanyia kazi kwa jua, anakulia kwa kivuli. Yeah? Unaona? Jamaa wale ambao wanafanya kazi kwa barabara, wale wanaweka kutengeneza barabara, kuweka lami, baada ya kazi na jua kali na lami kuchoma viatu kuchomeka, kuna kipindi anakaa anatafuta mahali, anatafuta kasoda kabaridi, yani asiki atulize ile joto, atulize ile moto. Anakaa mahali pazuri, anakula kwa raha yake, anakula pesa yake, akuli pesa ya mtu. Mwingine anaamua anataka aende Mombasa, mwingine anaamua anataka aende Kisumu. Kwa sababu gani? Alivumilia akachomwa na lami, alivumilia akakatwa na mabati, amevumilia.
Simiti imemwagia kwa miguu, simiti imekatakata vidole. Amevumilia kupitia kazi ya mjengo, imemuoza. Kupitia kazi ya mjengo anasomesha watoto. Kupitia kazi ya mjengo amenunua ploti. Kupitia kazi ya mjengo ako na pikipiki. Kupitia kazi ya mjengo amechukua loni akajenga nyumba yake, anafanya mjengo akilipa loni. Kupitia kazi ya mjengo amefungulia mke wake biashara. Sema amina. Natangaza katika jina la Bwana. Bwana akuumbie roho ya uvumilivu na kuombea moyo wa kuvumilia kwa chochote ambacho unapitia. Natangaza kuvumilia juu yako. Najua kibinadamu ni ngumu. Sikia kile Ayubu anasema, hapo nilipotazamia mema ndipo yakaja mabaya. Yaani alipotarajia mazuri ndipo anakuja mabaya. Mtu amekuahidi kabisa atakusupport, ghafla aliyekuahidi vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika. Na mtu amekuahidi kabisa atakusaidia. Mambo yanabadilika. Kuna mtu amekuahidi kazini, nikiwa hapa nimeona kazi yako na nitaongea na bodi, lazima tukubadilishe department, lazima kamshahara kaongezwe. Ghafla unasikia amepigwa transfer. Ghafla unasikia kwamba jamaa kampuni imefungua branch nyingine amepelekwa huko. Ghafla unasikia kwamba amepandishwa cheo, ametoka hiyo ofisi ameenda ofisi nyingine. Hata kama ameondoka, uvumilivu ulionao hapo kazini utakuzalia kile ambacho aliongea. Maana alichokisema si yeye, ni Mungu alikiweka ndani ya moyo wake. Mungu aliona uvumilivu wako. Umevumilia matusi, umevumilia madharau, umevumilia kuchafuliwa jina. Ni Mungu anataka kuheshimishe. Sema amina. Wakati mwingine lazima ufahamu ya kwamba vitu vizuri havipatikani kiurahisi. Vitu vizuri vinapatikana kwa gharama, na hiyo gharama mojawapo ni uvumilivu. Hebu angalia, ndovu anabeba mimba miaka miwili, miezi 24, ndovu ako na mimba. Sungura amezaa, panya amezaa, mbuzi amezaa. Siku ile ndovu atazaa mtoto mmoja pa kilo 100, na amezaliwa leo ako na 100 kg. Ndovu anazaa mtoto siku moja ako na kilo 100. Ndovu huyu na amehangaika na mimba yake, lakini siku atazaa kilo 200. Amevumilia na hiyo mimba miaka miwili. Mtu yote ambaye anaenda mbali, iwe ni kihuduma, iwe ni kibiashara, iwe ni katika ulingo wa kisiasa, sifa ya kwanza ambayo inaonyesha unaenda mbali ni uvumilivu kwa mambo unayopitia. Lakini kama hauna changamoto unazopitia katika maisha, unazopitia kwenye wokovu, kwenye huduma, mtu wa Mungu hakuna mahali utaenda. Ndio maana kila siku nawaambia hivi, baadhi ya wahubiri waliobarikiwa Kenya hii na dunia yote niko ndani. Yaani wahubiri ambao wamebarikiwa na ni matajiri niko ndani, kwa sababu najua kile napitia katika huduma. Zile changamoto napitia ni kwa sababu ya utukufu ulio mbele ni mkubwa zaidi. Na adui kwa sababu ameuona utukufu ulio mbele, lazima ainue vita. Na kile kinaonyesha kwamba unaenda mbali, jambo lingine ni vile familia wanavyokuchukia. Ukiona unachukiwa kwenye familia umezaliwa, ndugu zako hawakupendi, hata inafika kiwango hata wazazi wakati mwingine kama wanachoka na wewe, ina maana kwamba una hatima kubwa sana, unaenda viwango vingine ambavyo si vya kawaida. Jambo lingine inaonyesha kwamba unaenda mbali, ni mambo unayopitia wengine hawapitii, ndugu zako hawapitii, rafiki zako hawapitii. Vile unajituma kwa Mungu, vile unajituma kwenye kumtumikia Mungu, kwenye wokovu, kwenye kutafuta, unaopitia rafiki zako hawapitii. Mambo yao ni rahisi, chochote wanagusa tu ni nywele, chochote wanauza ni, lakini wewe ili upate kitu lazima ung'ang'ane sana. Usiache kung'ang'ana. Unakoenda ni kukuu zaidi. Neema iliyo mbele yako ni kubwa mno. Kibali umebeba ni kikubwa mno. Maono uliyobeba ni makubwa. Ndio maana vita vyako viko tofauti na watu wengine. Lakini ukiona hauna vita, ukiona huna challenge hutu unapitia kwenye huduma, kwenye wokovu, hakuna mahali unaenda. Usidanganywe na mtu. Wahenga wanasema ukimuona nyani mzee amehepa mishale mingi. Yaani ukiona nyani amezeeka amehepa nini? Mishale mingi. Sema mishale. Yeah, baridi ya Nairobi Sema baridi imeondoka. Sema amina. Ukiona nyani amezeeka sana, amehepa mishale mingi. Sema mishale mingi. Natangaza katika jina la Bwana majeshi usiku wa leo, Mungu akupe roho ya kuvumilia na kuombea moyo wa kuvumilia katika jina la Bwana, na kuombea misuli ya kuvumilia kwa chochote unapitia. Mwambie Bwana akupatie kuvumilia. Sema amina. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni, heshima na adhama nakupa. Sema Baba, katika damu ya Yesu Kristo, chochote kimetumwa ili nishindwe katika safari ya wokovu, na kikataa katika jina la Yesu. Mtu anajiuliza, nitafanyaje niwe mvumilivu? Maana kuna watu wanasema kama kuna kitu kinanisumbua mimi ni kushindwa kuvumilia haki. Yaani huwa nashindwa. Mtu akinikosea kidogo nisha react. Mimi nitafanya vipi? Nitafanyaje mtumishi wa Mungu? Kuna kuvumilia kwenye biashara, umefungua biashara imekufa, una give up. Uchumba wa kwanza umevunjika, una give up. Umezaa mtoto mimba, mtoto akafa, umepata mimba imetoka, una give up. Umepata kazi kidogo umefutwa. Sasa hata ukiambiwa hapa kuna nafasi ya kazi, unaona tu itaisha kama ile ingine. Unaona tu itaisha, eh? Mpaka unaona afadhali tu nikae kwa sababu sijui Mungu anataka nini na mimi. Kuna watu wanasema hivyo. Sijui Mungu anataka mimi na nini. Sijui Mungu anataka nini na mimi, nashindwa kitu gani Mungu anataka na maisha yangu. Hebu sikia. Nini kitafanya uwe mvumilivu? Nini kitafanya uwe mvumilivu? Nini kitafanya uwe mvumilivu? Unahitaji tunda la Roho Mtakatifu. Unahitaji tunda la Roho Mtakatifu ambalo ni uvumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwenye matunda ya Roho Mtakatifu inaanza upendo, amani, fadhili na uaminifu na uvumilivu ukiwa ndani. Kitabu cha Wagalatia, Wagalatia mlango wake 22, Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22, Wagalatia mlango wa 5 22, mlango wa 5 mstari wa 22. Wagalatia 5:22.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema.
Naam. Achia hapo tu pasi kidogo kwenye uvumilivu hapo. Lakini tunda la Roho ni
Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu.
Asante. Mtume Paulo anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Yaani uvumilivu uko namba 3. Kwa hivyo kwenye tunda la Roho Mtakatifu ambalo ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ambaye ni tunda, ndiye aneleta uvumilivu, ndiye anayezaa uvumilivu, basi unaweza vumilia. Lakini kama Roho wa Mungu hayuko ndani yako, vitu vile vinashinda watu wote vitakushinda. Mambo yale yameshinda watu wengine atakushinda. Lakini watu wenye tunda la Roho, watu ambao Roho Mtakatifu anakaa ndani mwao, ushindi ni hakika. Maana uvumilivu ni sehemu ya tunda la Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ni mti na anazaa upendo vile mti unazaa maembe, anazaa furaha vile mti unazaa machungwa, anazaa amani vile mti unazaa mapapai, anazaa uvumilivu vile mti unazaa mapera. Roho Mtakatifu ndiye anayezaa. Akiwa ndani yako atazalisha uvumilivu. Yeye atakufundisha mahali pa kunyamaza. Na pengine kwenye kunyamaza kwako wakati watu wanaongea, hivyo ndivyo unavumilia hiyo hali. Na pengine atakwambia ondoka wasikupate hapa. Na pengine atakwambia omba. Kwenye maombi Sikia, atakwambia kuomba, ameona kuna hatari mbele ambayo inaweza kukushinda. Maombi utaingia ndani, yatakupatia misuli ya kushinda. Uvumilivu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayepeana nguvu ya kuvumilia. Roho Mtakatifu ndiye anayezalisha uvumilivu. Kiwanda cha chuma kinazalisha chuma, kinazalisha mabati. Kiwanda cha simiti kinazalisha simiti, na pia vile vile kinaweza kuzalisha tiles bado. Kiwanda cha nguo kinazalisha manguo, vitambara na uzi. Uzi za nguo, uzi wa kila aina. Kiwanda cha plastiki kinazalisha vyombo vya plastiki. Chochote kinahusiana na plastiki kinazalishwa na kiwanda cha plastiki. Kiwanda cha juice kinazalisha juice. Kiwanda cha viatu kinazalisha viatu. Na Roho Mtakatifu ni kiwanda cha kuzalisha matunda hayo: upendo, furaha, amani, uvumilivu. Hata kwenye biashara kuna mahali unahitaji uvumilivu, kwa sababu unaweza pewa contract mahali, na hiyo contract ukishaimaliza, ili ulipo pesa yako itamaliza miezi 6. Na wengine ili ulipo pesa yako itamaliza mwaka mzima. Usipokuwa mvumilivu utapoteza hiyo chance. Wataenda baadaye, wameona vile ulivyo mvumilivu, baada ya miezi 6 wanaanza kukulipa baada ya miezi 3. Baada ya miezi 3 unaanza kulipa baada ya miezi 2. Baada ya mwaka mmoja unaanza kulipa kwa miezi 6. Baada ya mwezi mzima unalipa baada ya wiki 2. Baada ya wiki 2 unalipa baada ya siku 7. Kwa nini? Umevumilia na hiyo kampuni kuwa supply kile wanataka. Umevumilia kufanya kazi na wao. Roho Mtakatifu atakusaidia kuwa mvumilivu. Kama si uvumilivu, Yesu hangeshinda msalaba. Alivumilia maumivu kwa sababu yangu na wewe. Alipigwa mijeredi, akavuliwa nguo, akatemewa mate, akavumilia tupate wokovu. Ukiona leo Johnson Suleman leo anagusa ulimwengu. Niliona klipu yake nyingine akiwa kijana kijana hivi. Akiwa kijana kama miaka 20 na miaka 20 na. Yaani ukimwangalia na ile picha iko sahihi, huwezi amini kama ni yeye. Ile kanisa niliona kama anahudumia wale watu anahubiria, niliona klipu fulani ya ibada akiwa anahubiri. Hawapiti hata watu 50, lakini angalia kanisa ako nayo leo. Kuna huyu mwimbaji huyu Nigeria huyu anaitwa nani? Nathaniel Bassey. Nathaniel Bassey, jaribu kufuatilia klipu zake za kitambo akianza huduma. Jaribu kufuata uone. Yeyote unamuona leo ako viwango fulani. Apostle William Kimani, leo nilikuwa na share na mtu fulani, na mtumishi mwingine hapa leo akiniambia siku nyingine Apostle William Kimani alikuwa anawaambia alienda kanisani ikafika kipindi cha sadaka. Kikapu cha sadaka ikazunguka ikamfikia Apostle William Kimani. Kufika pale hana sadaka, akalia machozi, akaangusha machozi ndani ya kikapu, ndio sadaka yake. Ambaye huyo mtumishi nilikuwa nazungumza naye, baba yake wa kiroho ni mtoto Apostle William Kimani. Kwa hivyo hawezi danganya. Amesema amesikia mara nyingi Apostle William Kimani akishuhudia alikosa sadaka. Alikosa sadaka. Akalia machozi akaingia kwa kikapu. Nikakumbuka mimi nikiwa Mumias, nimewahi toa shati, sina sadaka, nimekosa hata shilingi 10. Nikatoa shati, nikaweka kikapu ya sadaka, nikabaki na t-shirt ndani. T-shirt ilikuwa kama vest nikiwa Mumias. Nimekosa sadaka ndani ya ibada. Sadaka sina, na mimi ni mwinjilisti kanisani, lakini sina sadaka. Nikatoa shati yangu sadaka. Huyu bwana amenikumbusha leo, nilitoa sadaka shati. Maana niliona sina pesa lakini niko na mavazi nimevaa, nikatoa shati yangu nikatoa. Lakini leo kwa neema ya Mungu siwezi kosa sadaka. Kwa neema ya Mungu leo naweza nunulia mtu kikombe cha maji akanywa. Kwa neema ya Mungu leo naweza nunulia mtu hata kama ni embe, hata kama ni ndizi ya shilingi 10 akala, akasema asante mtumishi wa Bwana, umenibariki na ndizi. Lakini kuna wakati nisingeweza hata 10 bobu nisingeweza kuipata. 10 bobu nilikosa. Shilingi 5 nikakosa sadaka. Lakini kwa sababu ya uvumilivu leo Mungu kwa rehema na huruma zake amenifanya baraka kwa watu wengi katika jina la Bwana. Wakati fulani tumejengea mwanamke mmoja kwa neema ya Mungu, mwanamke mmoja mjane amefiliwa na Bwana, nyumba imeanguka. Ile nyumba anaishi nyumba ya aibu sana. Nikaongea na mke wangu nikamwambia Bwana ameniambia tufanye hivi. Mke wangu akaniambia kama ni Mungu amekwambia mtumishi wa Mungu fanya. Tukanunua mabati 40. Mabati 40 ya kumjengea mwanamke mjane, mtu aliyekosa 10 bobu. Leo naweza nunua mabati 40 ya kubariki mjane ajenge nyumba asinyeshewe na mvua. Na kuna watoto karibu 7. Na ile nyumba wanaishi hata afadhali nyumba ya mbuzi. Maana juu ya udongo umeinuliwa, mabati kawekwa juu na mavitambara tambara zimeweka juu ya mabati, mavitambara zimejaa juu. Unajua nyumba za ushago vile zinakuwaga, mavitambara ndio zimejaa. Alafu ilikuwa ni msimu wa mvua. Nyumba haina msingi, nyumba haina ukuta, watu wakasema mvua ikinyesha atafanyaje? Lakini kwa neema ya Bwana Mungu akatupa nafasi kwa huruma zake tufanyike baraka kwa huyu mama. Mtu aliyekosa sana. Nafahamu ya kwamba kuna siku, kuna miaka inakuja, kuna miaka inakuja nitalipia watoto wa watu school fees. Kuna miaka inakuja nitajengea wajane manyumba. Kuna miaka inakuja nitajengea wakongwe nyumba na kuwapeana funguo. Kuna miaka inakuja kwa neema ya Mungu, kuna miaka inakuja. Watu watakuwa nabebwa na mabasi kuletwa kanisani. Kuna miaka inakuja watu watageuza, kutakuwa na stage inaitwa Troliki stage. Itaitwa Troliki stage kwa sababu barabara inapita karibu na church. Yaani itabidi igeuzwe Troliki stage, kama vile kuna stage zingine zimeitwa majina ya makanisa. Kuna miaka inakuja, natabiri katika jina la Yesu Kristo itafanyika kwa utukufu wa Mungu. Sema amina. Kuna miaka inakuja mbele, hatutahubiri kwa Facebook peke yake, lakini tutakuwa na TV station ya ministry, tutakuwa na radio station ya ministry. Miaka inakuja katika jina la Bwana. Kuna miaka inakuja, nikikuita kuja madhabahuni utajaribika kuita bodaboda kulete. Sema amina. Sema Bwana Yesu, mfalme wa mbinguni, niumbie uvumilivu. Kwa hivyo kama Roho Mtakatifu ndiye anatoa tunda la uvumilivu, ni wazi kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza ondoa kila tatizo ambalo unapitia. Anaweza ondoa shida, kile kinakufanya usivumilie, Roho Mtakatifu anaweza kukiondoa. Natangaza usiku wa leo kama mtumishi wa Mungu, Mungu akuumbie moyo kwenye mapito yako unayopitia. Natangaza pokea uvumilivu katika jina la Bwana. Uvumilivu unaandaa kesho yenye heshima, unaandaa kesho yenye baraka, unaandaa kesho yenye furaha, unaandaa kesho yenye utukufu wa Bwana. Sema haleluya. Uvumilivu. Mara nyingi watu wavumilivu, watu wanaweza kukudharau sana, wakakuita kile na majina, lakini usiache kuvumilia. Usiache kuvumilia. Naomba usiku wa leo Roho Mtakatifu akupatie misuli ya kiroho. Roho Mtakatifu mruhusu afanyike rafiki yako. Mfanye Roho Mtakatifu awe rafiki. Rafiki wa mtu hawezi choka kuongea na yeye. Nimeona wakati mwingine rafiki ananitembelea, tunaongea, namsindikiza, tunaenda mbali, tena tunaanza kurudi kwamba ananisindikiza turudi nyumbani. Nikafikiria ni mimi. Nikaona siku nyingine mke wangu anasindikizwa na rafiki yake, wakaenda karibu kufika kwake, tena wakaanza kurudishana mpaka nyumbani. Rafiki. Roho Mtakatifu akiwa rafiki yako, basi pale huwezi atakuwa nguvu yako. Pale huwezi ongea, ataongea kwa niaba yako. Maana ataumba uvumilivu wa kutulia, aongee kwa niaba yako. Atafanya kile huwezi kufanya, ataongea kile huwezi ongea, atatenda kile huwezi kutenda. Sema amina. Atainua kile huwezi inua, atatoa kile Kutoa wewe atakitoa katika jina la Bwana. Natangaza usiku wa leo, watu wale ambao wanafanya uchoke na safari ya wokovu, Roho Mtakatifu awatoe katika maisha yako, akutenge na wao katika damu ya mwana kondoo, akutenge na wao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Sema uvumilivu. Hebu tuwekee Waibrania mlango wake wa 10 mstari wake wa 36. Waibrania 10:36.
Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Tunahitaji saburi. Tunahitaji kumwabudu Mungu. Saburi ni kumwabudu Mungu. Zaburi ni kumwimbia Mungu. Tunahitaji, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Tunahitaji kumwabudu Mungu. Tunahitaji kuvumilia kwenye kumwabudu Mungu. Tunahitaji kuvumilia kwenye kumtumikia Mungu. Tunahitaji kuvumilia kwenye maombi. Tunahitaji kuvumilia kutafuta uso wa Mungu, maana mwisho tutaipokea ahadi tukifanya mapenzi ya Mungu. Ahadi yako lazima itimie. Ukifanya mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya watu wala si mapenzi ya jirani, lakini mapenzi ya Mungu ukiyatimiza kwenye maisha yako, na Mungu atatimiza ahadi yako katika jina la Bwana. Ya kwamba chochote Bwana ametuahidi, amesema kwa neno lake, tukidumu kwenye saburi na Mungu atatimiza. Sema haleluya. Weka mkono kichwani, sema Baba, mfalme wa mbinguni, ninakuomba katika jina la Yesu, uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu usiyeshindwa kabisa. Nafahamu kuna vitu vinanishinda, lakini umesema Bwana, kwenye kuvumilia nitavishinda. Lakini umesema Bwana, saburi ikiwa ndani mwangu, ambaye ni moyo wa ibada, moyo wa kukuimbia, moyo wa kutafuta uso wako, utatimiza ahadi yangu katika jina la Yesu. Sema Baba, mengine huwa ni mazito kama mwanadamu, naweza nikashindwa, lakini Mungu uliye mbinguni, naomba Roho Mtakatifu awe ndani yangu, anifundishe kuvumilia, anifundishe kunyenyekea. Nasikia Johnson Suleiman anasema miaka ya hapo nyuma hakuna hungempenda, yani ungempenda, lakini saizi yani hata utatoka ibada unataka tumsikize mtu wa Mungu ameongea nini leo kanisani. Lakini kuna miaka hungempenda, haungempenda wala ungemjua, haungempenda. Kuna miaka ungempenda. Nafahamu kabisa ya kwamba unachopitia saizi, kuna watu hawana haja na wewe. Kuna watu hata hawajui wewe ni nani. Kuna watu hata hawakuheshimu. Kuna watu hata hawakujali. Hata haoni umuhimu wako. Lakini kuna kipindi kinakuja watajua thamani ya maisha yako. Kuna kipindi kinakuja watajua wewe ni mtu wa maana. Ndio, kwa hivyo wakati hali zinatokea watu kutokukujua, kubaliana nazo. Ili mradi unatembea kwenye neno, umesimama kwenye maandiko, umesimama kwenye wokovu, siruhusu, waruhusu waongee, waruhusu wafanye kile wanafanya, waruhusu wafanye chochote, lakini usitoke kwenye uwepo wa Mungu, usitoke kwenye wokovu, usimuache Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu asikuache. Usiache neema ya Mungu, usiache wokovu. Vumilia kwa chochote unapitia, Mungu wa majeshi atakubeba katika jina la Yesu. Sema amina. Ya mwisho hii. Lakini kumbuka nimesema uvumilivu ni mtaji wa mafanikio yako ya kesho. Uvumilivu ni mtaji Uvumilivu utazalisha mema ya rohoni na ya mwilini. Utazalisha mema ya rohoni na mema ya mwilini. Utafanikiwa kiroho, utafanikiwa kimwili. Utafanikiwa kiroho na utafanikiwa kimwili kwa sababu ya uvumilivu. Kitabu cha Yakobo, Yakobo mlango wa 5 mstari wake wa 7.
Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Naam. Asante. Ya kwamba kwa hiyo ndugu, vumilieni. Vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hupanda mazao ya nchi yaliyo na thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na mvua ya mwisho. Kumbe kuna mvua ya kwanza na kuna mvua ya mwisho. Yaani mkulima anapanda mbegu, anavumilia. Ile mbegu ikimea anapata chakula cha mwili, na pia kwenye chakula cha mwili anaweza uza akapata sadaka akapeleka kwa ibada. Anaweza uza akapata fungu la 10 akamtolea Bwana. Anaweza pia maskini, anaweza uza akapeleka kanisani wana mjengo, akanunua matofali, akanunua mabati, akanunua simiti. Mkulima huyo amepata chakula cha mwilini na pia kwenye mazao amesapoti injili. Kuna kurusedi mahali, kuna semina mahali wametangaza tunataka mahindi, tunataka watu wasapoti injili, tunaenda kuhubiri. Anasema sina pesa wapendwa, mimi niko na mahindi nitawapatia. Huyu mama chakula chake kimefanya mtu mwingine ameokoka, amefanikiwa rohoni, amefanikiwa mwilini pia. Natangaza ya kwamba chochote unapanda Mungu akilete na mazao katika jina la Bwana. Chochote unapanda, natangaza mazao kwa damu ya mwana kondoo. Kumbe mkulima havuni kwa sababu shamba lina maji. Havuni kwa sababu amepanda mbegu nzuri. Havuni kwa sababu ile mbegu yake imetibiwa, imewekwa dawa. Havuni kwa sababu amepanda na mbolea. Hapana, kwa sababu amevumilia kwenye mvua ya kwanza mpaka mvua ya mwisho. Kumbe kuna mvua ya kwanza, kuna mvua, lakini wengi wanaishia kwenye mvua ya kwanza. Yaani leo umebarikiwa na pikipiki peke yake, watoto wanakuona kama mgeni. Leo umebarikiwa na kibanda cha sukuma peke yake, umebadilisha style ya kutembea. Mvua ya kwanza hiyo. Leo umebarikiwa na kazi unalipo 10,000, style ya kutembea imebadilika. Leo umebarikiwa na kazi unalipo 50,000, style ya kutembea imebadilika. Mvua ya kwanza, bado mvua ya pili. Leo umebarikiwa na mtoto mmoja, umeanza kuwacheka wasiozaa. Leo umebarikiwa na plot ya 50 by 100, unadharau wale ambao wamerent. Hiyo ni mvua ya kwanza hiyo. Leo umebarikiwa na mchumba, yani kila mtu ajue una mchumba. Kwa TikTok ni wewe tu, kila mahali ni wewe. Mnakula chipsi na ni viazi ya kawaida. Ukimaliza kukula mnaposti viazi. Yaani inakusumbua tu. Mvua ya kwanza hiyo. Yaani kila mpaka wale wataki wale wanajua wanakuwekea kile wataweka, ghafla uchumba umemalizika. Sema amina. Mkulima hupanda na akavumilia. Mvua ya kwanza na ya pili. Labda mvua ya kwanza ni kuingia ibada mapema. Labda mvua ya kwanza ni kipindi cha worship. Wakati kinapita ukiwa ndani ya ibada na maabudu Bwana, ni mvua ya kwanza. Ikija praise, mvua ya pili, Mungu anaongea. Maana Mungu anaweza ongea kupitia nyimbo, anaweza ongea kupitia mahubiri, anaweza ongea kupitia ndoto. Sema uvumilivu. Uvumilivu ni mtaji wa mafanikio ya kesho. Ukiona mtu amefanikiwa leo, hujui kesho yake, hujui jana, hujui jana yake, hujui jana yake. Yale aliyopitia jana ungeyapewa haungeweza kuyabeba. Kuna watu wengine Mungu akiwainua unaweza kufikiria ni maringo, si maringo, ni kiwango Mungu amempeleka. Vingine si maringo. Alikuwa hawezi kubadilisha nguo, leo anabadilisha nguo, sio maringo.
Alikuwa hawezi kuvaa viatu, anavaa viatu, si maringo. Alikuwa hawezi kusonga, leo anasonga. Alikuwa hawezi kwenda kinyozi, leo anaenda. Alikuwa hawezi. Yaani watu wanakula nyama siku kuna wageni. Mpaka watoto wanajua nyama siku inaliwa kuna wageni. Watoto wanajua chapati kipikwa ni mgeni amekuja. Lakini kiwango kimepanda leo. Wanaweza toa viti za plastiki. Yaani kuna mtu hata kiti ile wanajua tangu wazaliwe ni plastiki ama hizi zile za mbao zile za kitambo. Lakini kochi kwa nyumba yao anaionaka kwa jirani. Akikuwa TV alijua ni simu. Leo akibarikiwa waanze kuweka TV kubwa, si maringo, ni kiwango kimepanda. Sema amina. Kiwango kimepanda kwa sababu walivumilia kwenye mapito, walisoma kwa shida, wakalipia school fees kwa shida, wakafanya homework kwa shida. Kwa shida. Wanasoma na mshumaa, si kwamba stima zimeenda, hapana, hali zinakataa. Wanasoma na mshumaa. Lakini wakati wamemaliza masomo, kazi zinaanza kuwatafuta, watafuti kazi, wanatafuta na kazi. Kiwango kimepanda. Sema amina. Nione watu kwa ibada katika jina la Bwana majeshi. Wale wanasema mtumishi wa Mungu, niko hapa Bwana nipe uvumilivu. Nione mtu kwa ibada. Kuvumilia, kuvumilia ni mtaji wa kesho. Ukiona watu wanaendesha magari makubwa leo, kuna watu wengine ungeuliza hata baiskeli baba yake hakununua, lakini walivumilia, hawakudharau wazazi kwa sababu hawaendeshi magari kama majirani. Hawakudharau wazazi kwa sababu kwa jirani kuna piko vizuri, kwao wanakula vibaya. Hawakudharau wazazi kwa sababu kwa jirani kuna stima, kwao walinyenyekea wakavumilia kwenye taabu, waliheshimu wazazi, wakatii wazazi, wakajituma kwa kile walijituma kufanya, na leo Mungu ameweka kwenye nafasi nzuri. Nataka kuona watu wale ambao tuma kwa ibada,